Sogea karibu, unaogopa nini mtoto?
Namuogopa shemeji yetu. Mko vizuri lakini?
Salama salama.
Okay, sawa. Nimekuja kushuhudia birthday ya Poshi na lakini pia wamewafanyia surprise pia wafanyakazi wao. Labda pengine kwako wewe najua ni mfanyabiashara Jonijo.
Yeah.
Hii kwako inakupa picha gani kwenye biashara?
Kiukweli ni jambo zuri. Ni jambo la heri pia na ni fursa pia kwa vijana wengine, kwa sababu pia waliopewa magari haya ni wale wafanyakazi bora ambao wanafanya kazi kwa juhudi na katika ubora katika kampuni na ambao wameleta chachu nzito katika kampuni ya Nanasi Limited. Kwa hiyo ni jambo zuri la chachu pia wafanyakazi wengine waweze kufanya kazi kwa bidii ili na wao mwaka mwingine na mwaka mwingine waweze kupata zawadi kama walivyopata hawa ambao wamepata.
Okay. Nice. Shemeji yangu, umeona kile ambacho amekifanya Poshi, si ndio eh? Wewe ni mwanamke, najua ni mpambanaji. Labda pengine kwa neno moja kwa Poshi.
Mi kwanza nampenda, ni mwanamke mpambanaji, she's strong. Namwombea kila la heri, aendelee kupambana, anategemea. Unajua kila mwanamke aliyoko mbele mwenye fursa, yaani ukiwa na fursa ya kuajiri mtu. Mimi na imani ana wafanyakazi, lakini wapo vijana wengi nyuma ambao wanahitaji ajira.
Okay.
Kwa Mungu aendelee kumpa heri na miaka mingi ili asaidie vijana wengine kupata ajira pia.
Okay, sawa. Speaking about Nanasi, ni wana kampuni ambao pia tunaona wao wanashirikiana vizuri sana kwenye biashara zao. Tunaona wakati mwingine wanafanya challenge za kazi yao, tunaona clip zao mitandaoni. Kuna namna yoyote labda pengine Jonijo unamshirikisha shemeji yetu kwenye masuala ya mawigi pale na nini?
Of course, idea nyingi pia kwa sasa hivi na vitu vingi pia nashirikiana na mke wangu. Kwa hiyo inakuwa inanisaidia mimi kuweza kufanya kazi yangu kwa ubora mzuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Ni muda mrefu sana bwana Jonijo, tumeona engagement. Labda pengine tutarajie ndoa lini?
Engagement ilikuwa ni mwezi wa 10. Kwa hiyo unaelewa kuna purukushani nyingi zimetokea hapa katikati. Kwa hiyo ndoa ni mwakani.
Ndoa mwakani eh?
Ndoa mwakani 100% tunaanza na send off, alafu tunakuja na ndoa.
Okay.
Kwa hiyo ni 100%.
Okay.
Tegemee.
Shemeji, mbona kama una sita sita, kuna nini?
Hapana, kwa sawa.
Uko sawa? Okay, sawa. Nitegemea labda tungemuona best of the best friend Gigy Money. Hatujamuona hapa vipi?
Gigi yupo around, nikitoka hapa naenda kuonana naye.
Okay.
Ni usijue swali limekuja mapema eh. Unajua tuliandaliwa tokea saa 12. Lakini jambo kidogo likaenda mbele, kwa hiyo hakuweza kuwahi, lakini ilibidi awepo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nikitoka hapa naenda kuonana naye. Ni swala la kuchelewa tu kidogo. Sio saa 12 mtu aje sehemu saa 12 jioni.
Kitu ambayo haiwezekani.
Unajua Dar es Salaam ilivyo na makurupushani yake. Kwa hiyo ilishindikana.
Okay.
Lakini all in all yupo sawa.
Lakini ingewezekana angekuwepo hapa, si ndio?
Angekuwepo of course.
Mimi labda pengine ni alikuwepo.
Alikuwa na invitation yake. Yeah.
Mimi nimehisi kama ameogopa kwa sababu ameonekana ankotia hapa nini.
Hapana, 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 hapana. Na wako sawa. It's just terms of mitandao tu.
Okay.
Unajua kuna mitandao sometimes unaweza kuona people they are not okay, lakini people they okay, they can meet, they can talk na wakafanya kila kitu ambacho watu wanahisi kuna utofauti.
Okay.
Hivyo vitu vingine ni purukushani za mitandaoni, kuweka ABC tu. Lakini kila kitu kiko sawa.
Jonijo, wewe ni mtu wa karibu sana wa Gigy Money na mara nyingi tumekwenda tukikuona wakati mwingine mnaenda naye sehemu za bata na nini. Unavyoona zile vuguvugu labda mitandaoni watu wanamwataki Gigi kwamba Gigi anaonekana ni mkorofi, anagombana na kila mtu. Wewe ni kaka yake. Wewe unatengeneza mazingira gani kwa ajili ya kumweka sawa na nini kutokana na situation ambayo inaendelea mitandaoni?
Mitandao, unajua ndio maana ukisema perception yote ukifuatilia kwenye mitandao, utakuwa kila siku unamwona mtu ni mbaya, lakini hana shida yoyote. Gigy Money ni mtu mzuri na ana connect na kila mtu vizuri, na ni mtu ambaye ana connection na kila mtu katika hii nchi. Ni vile tu unaweza ukamchukulia kwenye kichwa chake kama unavyomfikiria wewe, lakini ni mwanamke ambaye she's really talented, ana upeo mkubwa wa kufikiri, wa kuongea, wa kutafakari jambo katika ukubwa wake, na akaweza kuperceive kwa watu na kikaonekana ni kitu ambacho kina mantiki nzuri. Ni vile perception au ile uGigy Money ambao ameutengeneza. Kwa hiyo people they cannot believe kwenye kitu fulani kupitia yeye, lakini she's the one to be anybody. Ni vile perception tu.
Watu wengi wameshindwa kukaa naye. Wewe umeweza,
Nani ambaye ameshinda kukaa naye? Gigy Money anaongea na kila mtu.
tunaona na tunaona
Wewe ndo unasema, wewe ndo unasema.
Sio nasema tunaona mitandaoni.
Hapana, mitandao ipi? Sasa utafuatilia kila mtu wa mitandaoni. Ya mitandaoni, ya mitandaoni. Gigy Money hamna sehemu anaingia, so chini ya watu 10 20 kila mmoja anataka kukaa naye. Gigy Money sio kila sehemu anaingia, so chini ya watu 10 20 wanataka kupiga picha naye. Sasa wewe yupi ambaye unasema wewe hakubaliki mitandaoni?
Hiyo ni perception yako tayari ipo kichwani. If you believe, listen, if you believe is yes is yes.
Sio mimi, mashabiki tu tunaona.
If you believe is no is no. Hata kama mtu angekuwa amenyoka kama rula, is never. Me, I believe on her, on true. I believe on her in everything I dream about. Na naamini kabisa kuna wakati atakuja kufanikiwa katika levels ambazo hatuwezi kufikiria.
Okay.
She's the perfect one. She's very kwenye kila angles ambazo yeye anapambana kama msanii, kwenye kuimba, kwenye kuigiza, kwenye kufanya kile kwenye kupromote, kwenye kufanya kile kitu ili mradi aweze kufikia ndoto zake.
Una maana gani kwenye
Ndoto zipo nyingi. Perception ya mtu unavyoitengeneza, wewe unaweza ukawa unaitengeneza, lakini utajiri unakujaga kwenye maisha hata 10 uliyoyatengeneza. Utajiri unaweza ukaja siku moja au mwaka mmoja au miezi 6 au miezi 3, ukaja ubilionea ambao umesacrifice more than 10 years au 20 years.
Wanaogombana naye mitandaoni wao ndo wanafeli au yeye ndo anafeli?
Hakuna anayegombana naye, wote ni marafiki wale, wanatengeneza contents za biashara and so forth. Ndio maana mtu mwingine anaweza kugombana naye, kesho unakuta ameshakuwa star, kesho unakuta biashara inaenda, kesho unakuta brand yake ameitengeneza. Sasa that is business, people they don't understand. That is business.
Kwa maana kwa
Mtu anaweza kugombana na Gigy lakini akitoka stand, that is a connector, kwa sababu he is talented, anajua ku feedback kitu, anaweza ku interact ugomvi, anaweza kaingilia kitu fulani na kikaonekana kiko katika sehemu fulani, si unaelewa? Ko ni mtu ambaye watu hawaelewi, lakini mimi namuelewa kwa sababu najua akili yake na najua ana maana gani.
Okay.
Kwa sababu mtu anaweza kugombana naye mwaka huu, kumbe huyo mtu anajua naye karibia miaka 9 iliyopita. Kwa yeye akikupa historia ya huyo mtu unaweza ukashangaa, kumbe alishakukaa naye, alishasaidiana naye. Kwa hiyo alishindwana kwenye terms tu za wao kwa wao. Na ndio maana Gigy anaweza kugombana na mtu leo, mwakani akawa rafiki yake, au baada ya miaka 5 akapatana naye paka ukasema si waligombana, si walitukanana. What for? Kumbe people they are in the business.
Okay.
You don't understand. Kwa hiyo usiwe katika upande. Kama wewe unamkubali, mkubali. Be real kama yeye alivyokuwa real. Akigombana na mtu in a one day, 2 days, achana nao. Unashangaa kesho, kesho kutwa au miezi mitatu miwili wamepatana au wanasnapiana, they do a lot of stuff. So that is, they create business sometimes.
Okay.
Yeah.
Sawa, shemeji yetu ni mwanamke. Kama unavyojua wanawake mara nyingi wanakuwaga na roho ndogo labda pengine. Mara nyingi tunakuona uko naye sehemu za bata, mna ball, mnajisnap na nini. Shemeji yetu mara nyingi yeye huwa anaisemaje akiona labda Snapchat? I think yupo Snapchat.
Ndio maana nimemchagua mwanamke kama huyu kwa sababu ana roho yake, ana uvumilivu wake na anajua kuwa I'm in the business. So ku create biashara na kuifanya pia ionekane, unatakiwa utengeneze brand za personality. Hizi tunazotengeneza nje ya biashara ni brand za personality. Lazima uonekane una move sehemu tofauti, sehemu tofauti, na uko na brand ambassador na una show up pia kwa watu, ili pia upate kesho na kesho kutwa upate feedback ya watu pia na wao kusupport kwenye biashara yako. Huwezi ukasema leo unafanya biashara unajifungia tu ndani. No, unatakiwa uonekane uko sehemu nyingine kwenye brand za watu wengine, uwa support na unakuwa na brand ambassador wako. So everything you see is the business. So mpaka uje kuwaelewesha watu. Saa ingine hii ni somo na linahitaji pia watu wanilipe, kwa sababu wewe pia unatakiwa utengeneze brandi nje ya biashara yako. How people wataweza kukuheshimu, how people wataweza kukuinvite. Lazima utengeneze brandi hata huko nje ya biashara yako. So lazima uwepo tu pale unauza tu mawigi, huko tu pale, nenda onekana sehemu tofauti tofauti, support each other, afu uone connections zinaanzia hapo. So kila siku pia utastick kwenye biashara moja. There are lots of business, unaweza ukafungua kampuni ukapata tenders. So hao watu una meet vipi? Go to dinner, go to branches, go to some of the clubs ambazo zina own na watu ambao wanakuwa wanaweza kukusupport. Kwa ni vitu kama hivyo, lazima mtu uonekane uko sehemu tofauti tofauti. You can't stick in one person.
Okay.
Yeah.
Sa Shemu, unasikia anayozungumza eh? Una support 100%.
Yeah.
Okay. How? Nataka kusikia neno kutoka kwako. Kwenye biashara, namna ambavyo pia anafanya na Gigy na nini.
Kwanza unapomwona mahali tu kama mimi sipo, that means kwamba nina taarifa na nimeruhusu kile kitokee.
Okay.
Hawezi kufanya kitu bila kuniambia. Katoka sasa, wewe imagine anatokaje afu ni mume wa mtu, mke wake ajui. Kwa kile ambacho mnakiona, mimi nina taarifa pia nakuwa nimeruhusu.
Okay. You guys, na amini kwamba wewe na Gigy mko fresh kabisa, mnazungumza mara kwa mara.
Tuko very okay.
Na ukimkosa pia wakati mwingine Jonijo huwa unampigia simu Gigy.
Sijawahi kumkosa.
Ah, no, bahati mbaya sometimes pia simu zinazima chaji na nini.
Haijawahi kutokea.
Okay. Sawa. Thank you bana, nashukuru sana.
Ndio pia.